Msemaji wa klabu ya Simba ameposti picha hii katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, picha inayomwonyesha mchezaji Ladack Chasambi na kuambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira, ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe leo hii. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja na tunasonga mbele. Hayo ndiyo maneno ya Ahmed Ally baada ya Simba Sports Club kutoa sare katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate, ambapo mchezaji Ladack Chasambi alijifunga goli ambalo lilipelekea Simba Sports Club kuondoka na sare ya goli 1-1 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Niupe mtazamo wako juu ya ujumbe huu kwa Ladack Chasambi kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally. Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Msemaji wa klabu ya Simba ameposti picha hii katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, picha inayomwonyesha mchezaji Ladack Chasambi na kuambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira, ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe leo hii. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja na tunasonga mbele. Hayo ndiyo maneno ya Ahmed Ally baada ya Simba Sports Club kutoa sare katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate, ambapo mchezaji Ladack Chasambi alijifunga goli ambalo lilipelekea Simba Sports Club kuondoka na sare ya goli 1-1 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Niupe mtazamo wako juu ya ujumbe huu kwa Ladack Chasambi kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally. Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.